Hapa ndipo usharika wa Itete, mahala ambako inasemekana ndo kanisa la KKKT lilianzia hapa nchini Tanzania, then ikaanza kutapakaa katika sehemu zingine. Wajerumani wakati wanafanya harakati zao walikuja kuanzia hapa, ndio maana hapa Itete kuna Itete Hospital na vitu vingine. Lakini kwa ufupi tu mtazamaji wangu nikwambie kwamba hapa kuna historia ndefu sana kuhusiana na kanisa la KKKT. Before nimeongea na mzee ameniambia kwamba hapa kanisa lilikuwa linaitwa Itete Church, then ikaitwa Synod, hapo baadaye ndo likaitwa kanisa la KKKT nchini Tanzania. Hapa ni kwa mujibu wa maelezo ya watu ambao ni wazao katika eneo hili la Itete. Hili ndo kanisa la kwanza kabisa, ndo kanisa mama anaweza kutumia lugha ambalo basi kama unavyoona, lakini mwanzoni lilijengwa kwa manyasi, lakini kwa sasa basi mwaka 1908 na mzee akumbuki vizuri anaambia, lakini mwaka 1908 Wajerumani walipokuja kwa mara ya kwanza waliweza kuanzia hapo. Kwa hiyo tupo katika sehemu ambapo kanisa lilianzishwa rasmi, mazingira mazuri kabisa mtazamaji wangu, kama unavyoona milima milima hivi, umeona, yes, ndo hapa ambako kanisa lilianzia hapa. Na lakini pia maajabu ya eneo hili ndo mahala ambako alizaliwa au alianza, namzungumzia askofu wa dayosisi ya Konde, KKKT, namzungumzia Geoffrey Mwakihaba, ndo hapa ambako pia aliweza kuanzia. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hapa kuna vitu vizuri ambavyo tunaweza kuvipata, nitakufahamisha kuhusiana na kile basi ambacho kipo mahali hapa katika kanisa la KKKT, usharika wa Itete, jimbo la Kati.